Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Bwana ametupa neema ya kuwa na tafakari siku ya leo. Naomba radhi kwa sababu sauti yangu imekuwa sio nzuri sana katika siku mbili hizi tatu. Nimekuwa na flu, kwa hiyo nimekuwa na sauti haitoki vizuri, mtanisamehe, lakini Bwana ni mwema, naendelea vizuri. Basi ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na leo tunao tafakari kutoka katika kile kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37. Biblia inasema hizi ni habari za Ezekiel na Bwana, Ezekiel na Bwana alivyokuwa anamuonyesha mifupa ambayo alimuuliza kuhusiana na mifupa hiyo. Ukisoma sura ya 37 kuanzia mstari wa pili anasema, akanipitisha karibu nayo. Nianze mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Mifupa ilikuwa ni mikavu tena sana, maanake ilikuwa imekauka, ilikuwa haina uhai. Lakini Ezekiel anaulizwa kama mifupa hii inaweza ikaishi ama ikarudia uhai tena, na Ezekiel alijibu kwamba wewe wajua. Ezekiel alijibu, wewe wajua, kwa sababu wewe ndiye muumba. Na Bwana akasema atatia pumzi ndani ya hiyo mifupa na hiyo mifupa itaishi. Sisi wanadamu tunaoishi leo tuna ups and downs, kuna kuinuka, kuna kushuka. Kuna wakati kuna maisha yanaonekana kwamba ni giza hili liko mbele yangu, lakini kuna wakati mtu anaona maisha yanaenda vizuri kama vile anatembea kwenye tambarare. Yote hayo ni maisha ya mwanadamu, lakini Mungu ndio anayejua hatima ya mtu. Haijalishi katikati ni nini unapitia, haijalishi katikati sura inaonekana vipi, kama ilivyokuwa inaonekana mifupa hii, lakini Mungu kumbe alikuwa anaiona, Mungu alikuwa anaijua, Mungu alikuwa anaitafakari, hata akauliza habari za mifupa hiyo. Kuna wakati unaweza ukaona kwamba hata Mungu hajui tena kama kuna mtu kama wewe yupo, ukaona kama vile umetupwa, kama vile umesahaulika. Nina neno kwako asubuhi ya leo kwamba wewe unayepita katika magumu fulani, wewe unayepita katika machungu fulani, sio kwamba Mungu haoni, anakuona, anayaona, na katika kuyaona anayashughulikia yeye. Kipindi kinapofika, kama kipindi kilipofika mpaka mifupa ikawa mikavu sana, kwa maanake kuna wakati ilikuwa na nyama nyama, kuna wakati ilienda ikikauka na ikakauka polepole polepole mpaka ikafika mahali imekauka sana, hakuna hata tone la nyama. Manake hakuna uhai kabisa, hakuna tumaini kabisa. Na tumaini linapokuwa limepotea, ndipo mtu anaweza akasema maneno yote ambayo anayeweza kusema mpaka ya kufuru. Malalamishi, maombi hugeuka, mtu akawa analalamika, wakati mwingine kumtukana Mungu bila hata kujua, kwa sababu mtu anaangalia lile tatizo ambalo linalomkabili. Lakini leo nina neno la tumaini kwako, na tumaini hili ni kwamba Bwana alisema katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 31 akasema, kwanza nianzie mstari wa 29. Alizungumza kwamba ni namna gani anahusika na kila kitu kinachotembea ama kilichopo, kwa sababu yeye ni muumbaji.
Kisoma mstari wa 26 anasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Bwana na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Kwamba tunaambiwa tujifunze. Kwenye Mithali akasema tujifunze kutoka kwa chungu. Chungu wanakusanya wakati wa hari, hakuna anayewafundisha. Sisimizi, I mean, hakuna anayewafundisha nini wafanye, lakini ikifika wakati wana mwalimu, mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, na mwalimu huyo anawafundisha, na wao wanaingia kazini kuanza kukusanya wakati wa hari. Wanakusanya habari, yani wakati wa hari. Mithali anasema sura ya 6 mstari wa 6, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Sasa na anasema ewe mvivu, utalala mpaka lini? Sisi lazima tuelewe kama Mungu anahusika na maisha yetu. Kwa hiyo chochote unachokwenda kufanya ama unachofanya, Mungu anahusika, na kuhusika kwake, mkono wake wenye baraka, mkono wake wenye nguvu hutia uhai kwenye kile kitu, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni elimu. Akiweka mkono wake pale, uhai unapatikana. Alitoa tamko lake akasema, nami nitatia pumzi. Anasema atatia pumzi. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kuna wakati vitu vinakufa kabisa, na vinapokufa tumaini linapotea. Lakini hapa anatuambia ya kwamba anahusika bado hata kama kila kitu kimekufa. Anahusika bado hata kama kila kitu kimepoteza tumaini. Anahusika bado hata kama kila kitu hakionyeshi tena sura. Sura imepotea, picha imepotea, ramani ya maisha imepotea, ramani ya kuishi kwako imekufa kabisa kabisa kabisa, na wewe huoni tena ni namna gani unaweza kuinuka, ni namna gani unaweza ukaonekana tena kwamba wewe ni binadamu unaishi. Bwana ana neno la tumaini kwetu siku ya leo ya kwamba usisumbuke, yeye anasumbuka kwa ajili yetu. La msingi unatakiwa ukae katika nafasi yako. Ndege wa angani wanakaa kwenye nafasi zao, hawalimi wala hawasokoti. Bwana huwapa chakula, huwaelekeza wapi kuna chakula, na wao huenda wakachukua chakula na kulisha mpaka watoto wao. Anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza? Hivi kweli hata tukijisumbua kwa namna gani hatuwezi. Na hilo neno linathibitika kwetu wakati tunapokuwa tunavuka mipaka. Tunapovuka mipaka alafu tukajikuta bado tumekwama. Yaani tunaenda extreme, tunavuka mipaka ya kujua kwamba Mungu yupo, lakini pia tunakwama. Hiyo ndio hii anayosema hapa ya kwamba hakuna ambaye anaweza kujisumbua alafu akaweza kujiongeza kimo chake. Hamna. Kwa hiyo kile ambacho mkono wa Bwana uko juu yake kukiwekea nyama, pumzi, hicho kitastawi. Kwa hiyo hata mtu ukakazana namna gani, hata mtu ukashindana namna gani, still haikupi garantii ya kuweza kushinda, ili mradi Mungu mkono wake uko katika hicho unachofanya. Ndio maana anasema mkabidhi Bwana njia zako, nawe utathibitika.
Sasa tunapomkabidhi maisha yetu, tunapomkabidhi kazi zetu tunazozifanya, tukazikabidhi mikononi mwake, ndipo yeye anahusika. Yeye atatufanyia wepesi katika kutenda hayo, alafu yakaonyesha matunda yake. Matunda yake yanatokea. Lakini anasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Umeona? Sulemani alifika mahali akasema ni kujilisha upepo. Alijitahidi kufanya kila kitu kiwe kizuri, yani alienda extreme. Mungu alipombariki sana na yeye akataka kuvuka mipaka, lakini mwisho akakuta kwamba ni upepo, hakuna kitu. Akasema ni kujilisha upepo, hamna, hakuna. Maana hata alipojaribu kwenda zaidi alikuta kwamba hakuna kitu huko mbele. Kuna wakati tunatafakari juu ya maisha. Kuna wakati Mungu aliniuliza what is life, maisha ni nini? Na kweli katika kutafakari kwangu nikaja nikakuta hakuna maisha. Nikatembea kwenye maisha ya Sulemani, nikatembea kwenye maneno ya Sulemani aliyoyasema, nikatembea kwenye zile zaburi zake, kwenye kitabu cha Mhubiri, nikatembea kwenye maneno ambaye aliyasema, nikagundua ya kwamba hakuna maisha. Maisha ni yale ambayo yeye Mungu anahusika nayo. Yeye ndio anatupa maisha. Ndio maana anasema kwamba ndege hawalimi wala hawavuni, lakini nawapa maisha. Miche ya kondeni huko kwenye maua, yale maua hayafanyi kazi yoyote wala hayajitaabishi, lakini hayapamba. Maua yanajitokeza, yanachanua mpaka yanapendeza macho. Na sisi pia tu mali yake katika kila kazi unaofanya. Hajasema usifanye kazi, lakini katika kila kazi unaofanya, katika kila kitu unachofanya, mkabidhi yeye njia hizo. Mkono wake uhusike katika hayo, na mkono wake ukihusika katika hayo, utaiona fahari ya Mungu katika hicho, utaona ustawi. Kusuguana katika utendaji kazi wa maisha yetu unatokana na mkono wa Mungu kuwa nje. Ndipo unakuta stress zinakuwepo, amani inakuwa haipo, kazi ni ya kwako inakunyonga mwenyewe, utumishi, huduma umepewa kufanya ina mwenyewe Mungu, lakini inatunyonga. Kwa nini? Kwa sababu mkono wake Mungu hatuja uruhusu uhusike. Mkono wa Mungu ukihusika, basi Bwana atafufua kila kilichokufa. Kinachokwenda vibaya atakishape, atakirudisha. Shetani anapokuja na mkono wake kutaka kuharibu, Bwana atasimama na kupindisha na kuweka sawa kila kilichokwenda makosa. Ndio anasema mstari wa 30, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Kumbe kinachotutesa ni imani haba, ndiyo inayotufikisha mahali hapo. Sasa leo inua imani yako, uamini kwamba Mungu anaweza. Usitumainie akili zako. Akili zako zinaweza zikafika mahali mwisho. Sasa mahali mwisho wa akili yako inafika, imani inachukua nafasi yake. Imani inapochukua nafasi yake, mkono wa Mungu hautakuacha, utaendelea kuwa pamoja nawe ukitenda juu ya imani hiyo. Ndio anasema mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. This is so wonderful. Haya ni mambo mazuri sana. Kumbe katika kila hatua ya maisha yangu Mungu anayajua. Hata hivi nilipokaa hapa, God knows what is next. Anajua nini kinaenda kufuata. Mimi nina mipango yangu nimepanga, lakini yeye anajua nini kinaenda kufuata. Sasa ninapomkabidhi mipango yangu, yeye akatembea humo, atayatengeneza, atayarekebisha, atayaweka vizuri, atapitisha mkondo wa kwake hapo, na kila kitu kitakuwa kiko sawa kwangu. Tatizo ni kwamba sisi tumeacha kuutafuta ufalme wake kwanza, Limemweka pembeni. Anasema 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa hapo ndio kwenye point, twatakiwa kuutafuta ufalme wake ili hayo ambayo tunaosumbuka nayo, tunayoyaona yamekwama, yaweze kutoa sura. Ninacholima niweze kuvuna, ninachopanda niweze kuvuna, ninachofanyia kazi niweze kuvuna, ninachosoma niweze kuvuna, kila kitu ninachofanya niweze kuvuna, kwa sababu yeye atasumbukia yale ya kwangu, wakati na mimi nasumbukia kumjua yeye. Kwa hiyo anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Sasa kutokumjua Mungu tunapungukiwa na yale mema yake, na tukipungukiwa na yale mema yake maisha yetu yanaingia kwenye taabu. Sasa maisha yakiingia kwenye taabu, ndio sasa masumbufu yanaanza kutukabili. Tafakari yetu ya leo inatutaka ama inatukumbusha, pamoja na kwamba umekwama leo, nasema na wewe ambaye sasa ni mifupa mikavu sana, pamoja na kwamba umekwama leo, lakini tumaini lipo. Mtafute Bwana, utaliona tumaini hapo. Wewe unayepasuka kichwa sasa hivi kwa sababu kila kitu kimegoma kwako, mtumaini Bwana, yeye atafanya. Uweza wake utatimilika kwenye maisha yako. Mkabidhi Bwana, yeye atafanya. Tafakari yetu ya leo inatupa kumtafuta Bwana ili ajaze nyama kwenye mifupa iliyokufa, ajaze nyama kwenye kazi yako iliyokufa, ajaze nyama kwenye huduma yako iliyokufa ili ifufuke tena. Hatuwezi sisi peke yetu, maana uhai wa kila kitu tunachokiishi umebebwa na yeye, na nje ya yeye hatuna uhai. Tafakari yetu ya leo inatutaka kumtafuta Bwana ili tupate uhai katika vyote ambavyo tunavyo na katika vyote tunavyoviishi, ili neema yake itutoshe na tuweze kuishi tukimfurahia Bwana. Mungu akubariki.